Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba mzozo wa moja kwa moja kati ya Urusi na NATO unaweza kutokea ndani ya miaka 10 ijayo na nchi lazima iwe tayari kwa hilo. Waziri wa Ulinzi Andrey Belousov amesema. Alikuwa akizungumza katika mkutano wa maofisa wakuu wa ulinzi mjini Moscow siku ya Jumatatu, ambao uliongozwa na kamanda mkuu Rais Vladimir Putin. Belousov alisema jeshi la Urusi lilitekeleza majukumu yake katika mzozo wa Ukraine na mahali pengine mwaka huu dhidi ya msingi wa mapambano makali na magharibi ya pamoja. Mzozo unaoendelea wa Moscow na Marekani ni wa washirika wake unaendelea kuimarika na kupanuka, alionya. Katika hali kama hizi, moja ya malengo makuu ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ni kuhakikisha utayari kamili wa maendeleo yoyote ya hali katika muda wa kati, waziri aliongeza kusema. Hii ni pamoja na mgogoro wa kijeshi unaowezekana na NATO huko Ulaya katika muongo ujao, aliongeza. Belousov alisema wazi kwamba mapigano kama hayo yatachochewa na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani na sio Moscow. Uwezekano wa mzozo huo unaoonyeshwa na maamuzi ambayo yalifanywa katika mkutano wa kilele wa NATO mwezi Julai. Hii hapa inaonekana katika nyaraka za mafundisho ya Marekani na nchi nyingine za NATO, alieleza. Alibainisha kuwa NATO kwa sasa inabadili mfumo mpya wa utayari wa mapigano ambao unatarajiwa kuiruhusu kupeleka kundi la watu 100,000 kwenye mipaka ya magharibi ya Urusi ndani ya siku 10, kundi la watu 300,000 ndani ya mwezi mmoja na kundi la watu 800,000 ndani ya nchi siku 180. Katika tamko la mwisho la mkutano wake wa kilele mjini Washington, nchi wanachama wa NATO ziliahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine katika mzozo wake na Urusi. Hati hiyo iliamuru Moscow kwa kutaka kurekebisha kimsingi usanifu wa usalama wa Euro-Atlantic. Wanachama wa umoja huo pia walielezea Urusi kama tishio kubwa la moja kwa moja kwa usalama wa washirika ambalo litaendelea hadi muda mrefu. Wakati wa hotuba yake katika mkutano huo huo, Putin alisema Marekani ilikuwa ikitaka kuidhoofisha nchi yetu na kuiletea Urusi ushindi wa kimkakati kwa kuendelea kusukuma utawala haramu wa Kiev kwa silaha na pesa, kutuma mamluki na washauri wa kijeshi, na hivyo kuhimiza kuongezeka zaidi kwa mzozo huo. Mkakati wa Washington ni kwa makusudi kutusukuma kwenye mstari mwekundu, na wakati Moscow inapoanza kujibu itumie kuwatisha watu wao, alisema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.